GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8.
Mheshimiwa Katani Katani, umetoka chama cha CUF kwenda CCM na tulisikia kelele nyingi sana pale kwenye bunge na ukagoma na ukasema huwezi kuacha mageuzi.
Ndio.
Ni sababu gani ilikufanya ukaondoka?
Moja ni kazi zinazofanywa na serikali ya CCM chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kuna mambo ya msingi ambayo sisi wa upinzani tulikuwa tunayalalamikia, lakini Rais Magufuli ambaye ametoka CCM ameweza kuyafanya. Moja, tulikuwa tunakemea jambo la rushwa. Leo Dr. Magufuli kwa asilimia 98 jambo la rushwa kwenye taifa letu limepungua. Lakini jambo la pili tulikuwa tunalalamika swala la ununuaji wa ndege. Rais Magufuli kaingia akanunua ndege 11. Lakini unaona kwenye swala la miundombinu Rais Magufuli amejitahidi kwa kiwango kikubwa. Tuna mradi mkubwa wa reli hii ya SGR ambao ukikamilika kwa asilimia kubwa hata barabara zetu zitakuwa salama. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kuendelea kubaki upinzani, kwa sababu ulikuwepo upinzani kwa ajili ya kuona mambo hayaendi. Leo mambo yanaenda, kwa nini uendelee kubaki upinzani?
Nataka nijue wewe ni mtiania wa ugombea ubunge
Kabisa, bila shaka.
wapi?
Tandahimba jimboni kwangu.
Zipo tetesi kwamba sababu ya wewe kwenda CCM ulikuwa unamhofia mwanamuziki mkubwa wa Bongo Flava Harmonize. Je, ni kweli?
Haya mambo sio ya kweli. Harmonize ni mdogo wangu na wala sikupata hofu ya jambo hilo, kwa sababu kila jambo ni lazima upate muda wa kujifunza. Harmonize hata alivyoanza mziki hakukurupuka tu, alistruggle zaidi ya miaka mitatu minne. Mbele huko akaja akakutana na Diamond Platnumz, akaendelea na fani ya mziki. Ni sawa na siasa. Harmonize bado hajainvest kwenye siasa, hajajua matatizo ya watu wa nyumbani wanataka nini. Kwa sikuwa na hofu juu ya yeye, nilijua kwamba bado yeye ana kazi kubwa ya kufanya kwenye tasnia ya mziki wake.
Kwa hiyo sababu hiyo sio sababu ya wewe kwenda CCM.
Hii sio sababu ya mimi kwenda CCM. Nimekwenda CCM baada ya kuona yale ambayo tulikuwa tunayapinga yanatekelezwa na Rais Magufuli.
Endapo Harmonize akiamua kutia mguu kwenye siasa kugombea sasa, na wewe umesema unagombea Tandahimba, utachomoka kwa sababu yeye ana jina kubwa?
Bahati nzuri, si ajabu kwamba Harmonize ana jina kubwa kwenye music, Katani ana jina kubwa kwenye siasa. Kwa hiyo ni engo mbili tofauti. Ukiziangalia utaziona ni engo mbili tofauti. Katani ana jina kubwa kwenye siasa, Harmonize ana jina kubwa kwenye muziki. Labda ukinichukua mimi ukanifananisha na Harmonize kwenye music ataniangusha, lakini ukimleta Harmonize kwenye siasa na mgaragaza kweupe.
Asante sana.
Asante.